Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Top 10 TV. Leo napenda tujibu swali lenye kichwa: wanaume tunapenda nini kutoka kwa mwanamke? Mwanaume anapenda kitu gani kutoka kwa mwanamke? Swali hili napenda nilijibu. Kwa nini? Kwa sababu limekuwa likisumbua vichwa vya wanawake wengi sana. Wanawake wengi sana wamekata tamaa na mahusiano, wamekata tamaa na maisha, anakuambia mwanaume yani hafai. Wanaume wote ni kama watoto wa mama mmoja tu. Hawaeleweki wanataka nini. Unaweza ukamfanyia kila kitu, pengine ukambeba hata mgongoni, lakini bado mwanaume atachiti, bado mwanaume atafanya hivi na vile na vile. Sasa inafika sehemu fulani wanawake wanakata tamaa. Ndio maana sasa nikasema okay, ngoja nijibu hili swali, kwa sababu na mimi ni mwanaume, acha nijibu hili swali ili wanawake muweze kutambua kwa wanaume huwa tunataka nini kutoka kwa mwanamke. Lakini kabla sijaenda kutoa majibu, naomba nikuombe vitu viwili. Kitu cha kwanza, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, naomba ubonyeze alama ya subscribe hapo chini ya video hii ili usiwe unapitwa na mambo mazuri kama haya ambayo nimekuwa nikifundisha hapa kila wakati. Kitu cha pili, kama umependa video hii, basi nakuomba ubonyeze alama ya like. Sasa twende kwenye darasa letu. Naomba ufahamu hivi, wanaume ni kama mwindaji. Kila mwindaji hupenda kitu fulani. Kila mwindaji hupenda kitu fulani. Yuko mwindaji ambaye anapenda sungura, yuko mwindaji anayependa kware, yuko mwindaji anayependa paa, yuko mwindaji anayependa nyati, yuko mwindaji anayependa. Kila mwindaji ana kitu anachokipenda. Sasa mwanaume tuna stage mbili. Stage ya kwanza ni ile stage ya kuwinda. Hiyo stage ya kuwinda kwenye maisha yetu ya kawaida tunasema mwanaume anatamani. Sasa pale mwanaume huwa hapendi, huwa anatamani. Kwenye hii stage ya kutamani sasa, mwanaume huwa anatamani mwanamke ambaye hajawahi kutembea naye. Yaani mwanamke ambaye hajawahi kulala naye, mwanaume ndio huyo anamhitaji. Ndio maana usishangae mwanaume akamwacha mwanamke wake ambaye kila mtu anampa salute, akaenda kuwa na mtu wa kawaida sana. Mpaka ukajiuliza, hivi huyu mwanaume alikosa nini kule? Kilichomleta huku sio kwa sababu huyu mdada ana kitu fulani au ana sifa fulani, hapana, ila kwa sababu tu mwanaume ni mwindaji na huwinda vile vitu ambavyo yeye hajawahi kuwa navyo. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye hajawahi kutembea naye, mwanaume lazima atakuja hapa. Lakini akishatembea naye hana habari naye tena, atamtafuta mwingine ambaye hajawahi kutembea naye. Hii ni step ya kwanza au ni hatua ya kwanza katika mahusiano. Kwa wanaume karibu wote tunafanana kwenye hicho kipengele kimoja tu cha kutamani vile ambavyo hatujawahi kutembea navyo. Lakini sasa kwenye kutamani hapa, mwanaume huvutiwa na vitu mbalimbali. Inawezekana alivutiwa na jinsi huyu mtu ambaye hajawahi kutembea naye anavyovaa, anavyoongea, anavyosuka, chochote kile tu, hakuna formula fulani. Kwa sasa okay, alivutiwa na hiki au wanaume wanavutiwa na kitu fulani. Hapana, kila mtu kwa engo yake aliona nini. Lakini kitu cha pili sasa ambacho ni common kwa wote, baada ya kutembea naye huyu mtu, mshalala naye, hicho sasa ndo huwa kinaamua nitaendelea kuwa naye au mahusiano ya mimi na yeye yanaishia hapo. Yaani naomba wanawake wote mfahamu hivi, mwanaume akishakuvua nguo, thamani yako mwanamke kumwelekea huyo mwanaume inakuwa imepungua. Yaani mwanaume ukishamvulia nguo, thamani yako kwake imeshapungua. Kwa hiyo kama ndio umesha ile siku ya kwanza unavyomvulia nguo, tuseme kwa asilimia sasa, kabla hujamvulia ilikuwa 100. Yaani anavutiwa na wewe, anatamani kuwa na wewe kila kitu. Ukishamvulia nguo inashuka kwa 80. Ukimvulia siku ya pili 70, mvulia siku ya tatu 60, mvulia siku ya nne. Yaani kadri unavyozidi kumvulia nguo, ile thamani yako ya mwili wako wewe mwanamke kwa mwanaume inapungua, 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 inapungua. Ndio maana nafikiri wanawake mnaweza kukubaliana na mimi hiyo. Kwa mwanaume kabla hujamvulia nguo, anaweza kukutext mara 200 kwa siku. Kutext akakutext, ukishamvulia nguo tu, unaweza ukamtext au akakutext asubuhi, mchana na jioni. Au mwingine siku nzima ikapita sikutext. Na kadri unavyozidi kuendelea kumvulia nguo ndo kabisa unaweza kupiga hata simu asipokee.
Ndio wanaume jinsi tulivyo. Kwa hiyo tukishakipata kitu fulani, thamani yake tunaiona, hiki hakina thamani. Tena tunaanza kutafuta yule ambaye hatujawahi kutembea naye. Nafikiri hapo wanawake mnaweza kuelewa vizuri. Lakini sasa unakuta mtu mmeshakuwa naye kwa muda mrefu, alafu still mwanaume bado anamtaka mwanamke fulani. Kitu gani sasa pale? Huyu mwanamke anakuwa na nini kinachomfanya huyu mwanaume aendelee kung'ang'ania pale? Hiki nafikiri ndio wanawake mnatakiwa mkielewe vizuri. Kwa hiyo kuliko kupoteza muda kutengeneza nywele, kuliko kutengeneza maumbile, sio kutengeneza nini, kwa sababu hivi tukishawavueni nguo hivi vitu thamani yenu au thamani yake huwa inakwisha. Lakini hiki kitu cha pili ninachoenda kukisema sasa ndio huwa kinasababisha mwanaume aendelee kumpenda mwanamke milele daima. Kitu chenyewe ni nini? Ni uwe na kitu fulani cha thamani ambacho mwanaume anakipenda kutoka kwako. Kitu cha thamani. Sasa hiki kitu cha thamani sio mwili wako. Labda vile unavyofanya kazi vizuri, vile unavyojali watu wengine vizuri, vile unavyoshauri vizuri, vile ulivyo msafi. Yaani uwe na kitu fulani hivi ambacho mwanaume anashawishika au anakipenda. Kuna mwanaume mwingine anapenda mwanamke anavyopika. Yaani hatokula sehemu nyingine yoyote, ataenda kula kwa yule mwanamke. Kuna mwanaume mwingine anapenda vile mwanamke anavyofanya kazi. Sasa anavyofanya kazi kwa bidii na kujituma. Mpaka inafika sehemu unawaza, hivi jamani, ningemkosa huyu maisha yangu yangekuwaje? Nafikiri hapo unaweza kunielewa vizuri. Kuna mwanaume mwingine anaweza akawa anapenda vile mwanamke ambavyo anafanya usafi pale ndani. Unajua wanaume tuko rafu. Rafu ile pro kabisa. Kwa mfano kama mimi, kujitolea mfano, mimi mke wangu akisafiri, hata kutoa neti hivi huwa inakuwa kazi. Sasa kutoa neti, yani huwa neti naiacha vile vile, na nikifika muda wa kulala nafunua tu hivi naingia basi. Lakini mke wangu akiwepo huwa nafurahi vile anavyofanya usafi pale ndani, nakuta kitanda kimetandikwa vizuri, nguo zangu zimewekwa vizuri. Hicho huwa kinanifanya niseme sitomwacha huyo mwanamke. Anaweza kuwa sio mzuri kwenye mambo mengine ya biashara na nini, lakini hicho tu huwa kinanifanya nasema huyu nitabaki naye milele. Kwa hiyo na wewe mwanamke unatakiwa uwe na sifa fulani au na kitu fulani ambacho mwanaume wako anasema hivi, nikimkosa huyu mwanamke au nikimwacha huyu mwanamke nitakikosa hiki. Sasa anawaza hivi, nikikikosa hiki nitakipata kweli? Anaona itakuwa ngumu kukipata. Sasa ataendelea kukushikilia au ataendelea kukupenda, ataendelea kukujali ili aendelee kukipata hiki ambacho wewe uko nacho. Kwa hiyo na wewe mtoto wa kike jiulize, una kitu gani cha thamani ambacho mwanaume atatamani kuendelea kuwa na wewe ili aendelee kukipata hicho. Usiwaze kuhusu mwili wako, kwa sababu mwili wako hauna thamani baada ya yeye kukuona. Kisha kuvua nguo, mwili wako hauna thamani tena kwake. Je, una kitu gani? Je, unafanya biashara vizuri? Je, unajua kumshauri vizuri? Je, unamsaidia kusimamia biashara zake? Je, unamsimamia kusimamia kazi zake? Je, unamsaidia kulea watoto vizuri hapo nyumbani? Je, unaweka mazingira mazuri ya nyumba yenu? Je, unamkumbusha kufanya ibada? Je, una vitu gani vya thamani ambavyo sasa mwanaume wako anasema kwa hiki au kwa vitu hivi siko tayari kumwacha mke wangu? Ukiwa na hivyo vitu vya thamani, hakika mwanaume wako atakupenda daima. Hata ikitokea amejikwaa, kwa sababu sisi ndio tulivyo. Hiyo maswala ya kuchiti, kudondoka, kufanya nini, that is very normal to us. Sasa hata ukinifanyia hayo yote, lakini utaona nimeenda kwa Mwajuma Ndala Ndefu. Usichanganyikiwe ukafikiri kuwa nimeenda kwa Mwajuma Ndala Ndefu kwa sababu wewe sijakuona thamani. Najua thamani yako, lakini sisi ndio uenda wazimu wetu kwenda sehemu nyingine. Nafikiri hapo tunaweza kuelewana vizuri. Kwa hiyo hakikisha umedevelop kitu fulani cha thamani. Sasa wengi sana huwa mnabugi. Umeshatoka kwenye yale mahusiano, umeshamvulia nguo, mwanaume amekulala hapo, alafu unasahau hata kuamka uoshe vyombo. Anakuuliza, baby vipi, tunapika au ninunue chips? Pia nimechoka bwana, we nunua tu chips. Unafikiri pale sasa ndio unajidekeza, kumbe ndio unapoteza Huyu mwanaume hawezi kuendelea na wewe kwa sababu anajua kumbe mtu mwenyewe hawezi akajali akachukua hata unga akapika ugali hapa, anataka nikanunue chips, huyu sio. Umeelewa? Kwa hiyo hata kama ameshakuwa na wewe kwa muda, lakini ameshakuweka kwenye sehemu ya kusema huyu siwezi kuendelea naye. Lakini unamwambia, baby no, usinunue chips, mimi nipo, mimi nitapika. Kweli unapika chakula fulani kitamu sana. Na kesho anasema, yule msichana singekuja jamani, ili apike tena hapa. Au yule msichana singekuja anisafishie ile room hapa. Au yule msichana singekuja tena. Unaelewa? Kuna kitu fulani ambacho anakikumbuka kutoka kwako kinachosababisha akwambie, njoo tena baby. Sio kwa ajili ya sex, ila lakini anajua kwa ukija vitu fulani vitu fulani vitakaa vizuri. Sasa vile vitu utakavyokuwa unavifanya vizuri ndio vinavizidi kumuingia mwanaume, na kesho anasema no, huyu lazima nimuoe sasa. Unanielewa sasa? Lakini sasa unajikuta wewe umejibweteka hivi kama nyoka aliyekufa, alafu nafikiri ndio unapendwa kwa sababu ni mzuri au kwa sababu uko chini. Hapana, wanaume hatuko hivyo. Kwa hiyo wanawake, change, mbadilike, acheni kujilemba tu huku nje. Kumbukeni tu huku kunatuvutia, lakini ile kitu cha ndani baada ya seksi, yale matendo yenu baada ya seksi au baada ya mimi kukuzoea, ndo huwa yanaamua sasa niendelee kukupenda au nikuache. Nafikiri nimeweza kuongea vizuri, nafikiri nimeweza kunielewa vizuri. Kama na wewe una jambo lingine tofauti na maoni haya ambayo nimeweka, andika kwenye sehemu ya maoni hapo chini, sehemu ya comment, andika vile ambavyo na wewe unajua kuwa wanaume wanahitaji hiki na hiki na hiki. Naamini kabisa dada zangu leo mtakuwa makini sana kusoma comment zote hapo chini. Na jifunzeni kutoka haya, yafanyeni kazi. Naamini kabisa ndoa zitakuwa na furaha sana, mahusiano yatakuwa na furaha sana na yatadumu.